Stop it, stop it. Kindly stop it, stop it. Bro, tafadhali acheni. Acha vita bro. Acha vita. Acheni, acheni. Hello, what's up guys? Again, welcome again to LevyneTV. So guys, today niko hapa hivi, watu wako in bad moods, hawako vizuri, but I've tried my best because guys, this is my responsibility to try my best and to try to reunite. So guys, as you know, Shedi alikuwa anafaa afanye harusi na this guy mwenye ako hapa kando yangu, nimetry all my best. Jana nimejaribu nika meet na yeye tukaongea, tukakuja hapa na Rams tukakaa. Shedi ndo tuja meet na yeye, hata kama nimeongea na yeye kando hawaja meet, ndo wamemeet hapa. So this guy was a best man for Shedi hapa. So kwa harusi ambayo Shedi alikuwa anafanya, mliona venye ilienda. So nimewaita hapa hivi, amekuja na watu kadhaa, though wameniambia hawataki waonekane kwa kamera, wakasema wasimama kwenye kamera. So I had to do it, wakasimama nyuma ya kamera. So we want to try and solve this. This guy hapa ana claim kwamba bibi harusi wamekuwa wakichat and everything. Shedi anakataa akisema kwamba bibi harusi there is nothing that they have common with this guy. So mi niko hapa hivi nataka kusikiza na nyie, I'm sure mko eager kujua. The other thing naweza waambia update ni kwamba the lady mwenye alikuwa anafanya harusi bado kwa hospitalini. Alikuwa in a bad condition at the first time alikuwa anatoka huko, but for now hayuko in that bad condition, but bado yuko hospitalini. Sijui ni maybe ni juu ya shock ambayo juu daktari anasema ni shock na pressure ilipanda. So guys, stay tuned until the end. Let's try and solve this. Remember to like this video, give out your comment, like it, and pia msisahau kusubscribe. Ramsey, mambo vipi?
Mimi niko fresh. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa siku ya leo, kwa kunionyesha siku ya leo. So guys, hope mko poa, hope mnaendelea poa. Nyi kama wana family, sometimes advice zenyu ndizo si pia watu tunafuata. And na kiini cha sisi kusimama hapa hivi na mimi na brother yangu na the boy, sijui atasema anaitwa nani, sijui sikusikia jina yake vizuri,
Unasema naitwa? Je.
anaitwa Jay. So ukiona tuko hapa hivi, not that tumeleta watu pamoja eti wakuje wapigane, not that tumeleta watu pamoja wakuje waumizane ama wafanya nini, no. Kama iliharibika ikiwa mbele, hata ikuwa ati ikuwe mbele ya kamera, lakini kama iliforce ikafika mahali paka ilikuja nyinyi kama na familia mkaona kile kitu ambayo ilitokea, pia ni wajibu wetu kabisa kuona kama pia kufanya pia wewe hapo hivyo uweze kujua ukweli uko wapi na nini kipo, na huku hii side inaongeaje, hii side inaongeaje, kuliendaje ikafika ikawa hivyo, na kuliendaje huku ikafika ikawa hivyo, ama iliendaje wakawa watu wako pamoja, ama ilifikaje ikawa ule ndiye alikuwa best man wake. So kama wanafamilia ndio maana like tuko hapa hivi na tuko nao hapa wawili, though kama watu wengine wako iko hivyo, kama huyu amekuja na wase wake pale, lakini wamesema hawataki ku expose sura zao. So ndio maana tuko hapa hivi, lakini kitu kimoja chenye nakuashua nayo, hatujakuja hapa juu ya vita, hatujaleta pamoja ili wapigane, no. Hapa tuna try tu, tumekuja tu kutry kufind way nani anaongea ukweli hapa ama nani nini ama kipi kiko hapa hivi katikati hapa hivi. So naweza tu kuambia kama mwanafamilia, usikuwe na haraka, wacha tuwasikize, tuone side hii iko aje ama side hii inasema aje. Cause pia sisi tuko hapa hivi hatujui kunaenda aje ama kutakuwa aje hivyo. So kaa tu hapa hivi, stay tuned. Hapa tunaona tuko na Shedi bali brother yangu na tuko na Jay hapo hivyo. So wengi mmesema pale nini, by the way, comment zenyu mimi nimezipitia. Siwezi kudanganya sijapitia comment zenyu. But wacha tuone hapa, mimi venye pia hujui ndivyo pia mimi sijui. So mimi naweza tu kuambia tu stay tuned.
So Ramsey, kuna watu ambao wamekuja wakiniambia like this guy anaweza kuwa ametuma na Sally. Do you know Sally?
Mimi simjui.
Eh?
Simjui.
Umjui Sally?
Ndo nani?
So kuna ambao wamekuja akisema hivyo na kuna wanasema like huyu ndo Yusuf. Are you Yusuf?
Naitwa Jay.
Naitwa Jay. Bro, uko na credit tupige Obinna hapa hivi. I have to confirm something.
Kama peti iko.
Hebu angalia. So guys, this thing lazima tu tukue wa kweli. Na ndio wamekuja kuuliza like harusi jule. So guys, hiyo harusi hata mkiangalia the way mimi nilikuwa nimevalia, sikuwa nimevalia officially Ramsa kwanza because ni kitu tulisema tuende.
Hello?
Bro.
Yeah.
Obinna, uko aje?
Yeah. Poa sana bro.
So niko live on camera and I wanted to ask you kitu kidogo hapa.
Eh, yes bro.
So as I told you kwamba nilikuwa ni meet Shedi na ule msee mwingine mwenye walivurugana kwa harusi.
Yeah, you told me about that.
Yeah, so fans wanauliza like Yusuf bado yupo place alikuwa ama huyu ndo Yusuf?
Yeah. Ah, yupo. Mbona niwadanganye? Yupo tu place alikuwa.
So Yusuf sio huyu hapa.
Eh, sio huyo hapa.
Ah, sawa bro, that's what I wanted to know.
It's okay bro.
Okay.
Okay, welcome.
Okay. Zakata. So guys, I think umesikia. Hicho ndo kitu mimi nilikuwa nataka kujua peke yake. Shedi, umekasirika, umejam na najua eh? Mtu yote afanyiwe kitu kama hiyo lazima atajam. This guy, kuna swali tulikuuliza tukiwa katika wedding. Mko related aje naye?
Jamaa amekuwa best yangu, tulisoma naye. Sasa ni mtu nilikuwa nimemwamini, nimemdhamini kama rafiki yangu.
So, wewe ulisoma na yeye? Ah. Unajua mimi kitu cha kwanza mimi nasemanga siku zote nitalaumu kuku na bado nitalaumu mwewe, si ndio? Siwezi laumu mwewe pekee na mbona sijauliza mbona kuku ilipita hapa hivi, unaona? So nitalaumu mwewe pia nilaumu kuku. So mi bro, acha nikuulize swali rahisi. Wewe ulisoma naye, si ndio? Na kama ulisoma na huyu mtu, ilifikaje paka ukabuy hiyo trust ukampea kuwa yeye ndiye atakuwa best man wako, ama anaweza kufanyia jambo lingine kubwa, wakati hata wewe mwenyewe ukichukua nafsi ya kusema ati best man, ulisema kuwa uko na mtu ambaye unataka kuwe best man wako, lakini mbona ukamtake na kwetu sisi huku umetuonyesha ama umetujulisha hivi na hivi?
Nikurudishe nyuma kidogo. Unakumbuka wakati nilikuja nikaibiwa kila kitu kwa nyumba, tulikuja tukapata Sali wako na Obinna kwa nyumba, si ndio?
Ya ukweli.
Na hapo tukareact vibaya sana, tukifikiria Obinna ni mtu mbaya, lakini baadaye tulikuja tukajua si mtu mbaya, unaona? Huyu amekuwa ni best friend sana, sijaijua kama anaweza nifanyia kitu kama kile alinifanyia, na singewajulisha, lakini niliwaambia niko na mtu. Si mniuliza uko na mtu, nikawaambia niko na mtu, sababu nilikuwa nataka kitu ya watu tu kidogo tu, sikuwa nataka watu wengi. Hata watu nililipia pale, uliona walikuwa tu watu kidogo kidogo. Nilikuwa nataka nifanye kitu tu nimalize, alafu nianze
Hadi nguo ulikataa ukasema zisishonwe.
Si uliona venye ulikuja, ulikuwa unataka kushona suti, nikamwambia hapana, achana nao juu muda ulikuwa ushaenda. Nikakwambia ni kitu tu kidogo, hata sikuwa najua kama si hiyo nini ulichukua na simu, unaona?
Yeah.
Sikuwa najua kama kutatokea vitu kama zile, unaona? Alikuwa ni watu wadogo, ilikuwa private wedding bro. Alikuwa nimalize alafu nianze processing ya huyu dem, nione venye tutaenda majuu majuu. Sasa sikuwa najua kama itafikia hapo bro. Na hiyo pesa, unajua kitu kidogo kama ile inakucost, ili ni cost, it costed me a lot.
Sasa hiyo hospitali nasema imecost tena sana.
Hata hospitali imenikula pesa. Ako pale mpaka nihakikishe hata kama hadi nihakikishe ametoka hapo akiwa sawa, kama ako sawa.
This guy hapa
Ngoja, wait kwanza. Unajua kusema ati kama wataendelea and according kulingana na story ambayo nimesikia wale wenye wako hapo hivyo wanasema kuwa this boy ameoa. Sasa ukisema ati waendelee, like wewe ni rafiki yake lakini hujui kama ameoa.
Mimi tangu nitoke kule nilienda kwake once, sawa? Ni sawa. Na nilimpata na bibi na mtoto, sawa? Hiyo ni kitu moja najua.
Wait a minute. Bro, uko na bibi na mtoto?
Na kwanza niko na bibi.
Eh? Eh?
Lakini unajua
Ah ah, answer my question. Hata your people wako huko wanasikiza. Si it's better unamuuliza vibaya? Simuulizi vibaya. Uko na bibi na mtoto?
Najua
Sio najua. Sema yes or no. That's why tuko hapa bro. Uko na bibi na mtoto?
bibi na mtoto yuko.
Yuko. Then wajua kulikuja ukisema like kwanza kitu cha kwanza. Bro, najua kuna kitu sikuelewa sana. Katika harusi akiwa best man wako, I expected kwamba akuje na mke wake. And in which haiku happen hivyo. Why?
Nimerudia tena nikasema ilikuwa ni mambo ya haraka haraka. Ilikuwa tumalize hii kitu, hata sikuwa nataka it take time, kitu ya haraka haraka.
Yeah.
Kitu ya kwanza najilaumu mimi na watu wanisamee juu ya kutake vitu haraka haraka. Mimi nilichukua haraka haraka tumalize, nimwambie twende bro, tumalize hiki kitu. Hata
Bro, bibi yako anajua on what happened?
Hajui.
Hmm?
Hajapata habari bado.
Hajapata habari. Umerudi kwa nyumba since the day?
Nilikuwa home, unajua yeye anaishi kwingine, so nilikuwa home kwa bro.
Aha.
Nakaa kwa bro, unajua after hiyo vurugu venye imekuwa, singeweza kwenda tena kwa nyumba juu hata venye nitoka
Aha.
sipendi kuongea nyumbani hapo.
huko nimechafuka, venye ningeenda kuelezea.
Sasa inafika aje uharibu harusi ya mtu?
We, kwa nini?
Why?
Kwani ni nini ilifikia hapo?
Na uko na bibi, si uko na mke?
Kwani ni nini?
Ulitumwa ama ilifikia vipi ikafikia hapo?
Unajua kitu ya kwanza venye nilikuwa nasema, huyo dem mwenyewe ndo mwenye maneno, unaona?
Dem ndo mwenye maneno, mwenye maneno vipi?
Nilisema tu vizuri, huyo dem, unajua mi si mjinga na siwezi toka tu mahali tu nikapayukwa tu like niamue tu kuharibu.
So dem alikwambia uharibu harusi ama vipi?
Si hivyo, unacheki. Huyu dem tumekuwa naye chini chini, unaona? Tumekuwa naye chini chini. Yes, najua.
Chini chini kumaanisha vipi?
Na wakati nilimletea invitation card bro, hukuona bro, you have been friends for so long time bro.
Umekuwa ukijua huyo ushaijua, umekuwa ukijua kwamba wana date na huyo?
Yes, lakini sasa unajua bro, kuna mambo zingine
Aje hold on kwanza.
yani kujaribu tu kufunikia, yani usihurt beshte, lakini saa ilifika tu mahali tu nikasema tu ilibidi tu.
Aje Levyne, I would like to ask something, yeah?
Ngoja kidogo, ngoja, ngoja, nyamaza, nyamaza tu kidogo tu.
Amesema yes. Ngoja bro kidogo.
Unajua mimi venye ameongea mimi kuna mimi kwanza ukiona nimenyamaza kuna venye na take point za mtu, si ndio?
Amesema yes.
Mimi naomba tu nimuongeleshe tu kiasi tu, unaona, before uongee. I'm sorry kwa kukata, unaona? Hapa tuko hapa kufind nini way forward, si ndio? Tutaka haya sasa rudi hapo.
No problem. I have no issue with that.
Sasa rudi hapa nyuma. Rudi hapo. So bro, nasema unaitwa Jay, si ndio? Kitu cha kwanza Jay, niweza kuuliza swali rahisi kwanza. So unakubali kuwa una cheat?
Sasa bro bana, hiyo swali gani bana?
Nijibu tu cause niko na sababu.
Sasa hiyo ni swali gani?
Niko na sababu gani kwa sababu
Unaona?
Mimi wacha nikwambie the reason, hata Ramsey ako right, sikiza.
Unaona,
Uko na mke na mke mwenyewe anaenda kufanya wedding na ukasema tu ni bibi yangu.
Na sasa swali lingine namuuliza, na bibi yake angetokea hapa hiyo siku, hiyo siku ifanikiwe bibi yake tungekuja naye, ungefanya hizi kitu
Unaona? Na mke wako unasema hajui. Eh?
na hata acha uitokee.
ulifanya?
Cause of course hii ni kitu ambayo iko kwa mtandao. Na sasa ikitokea sasa kama leo ama hata kesho bibi yako ajue kitu kama ilitendeka, na pale ukisemekana hata sauti yako iko pale ukisema huyu ni huyo demu mwenye brother yangu alikuwa wewe ni bibi yako, utaiteka aje ama ataichukulia aje ama unataka ibebe aje ama utajitetea aje hapo hivyo?
unajua bana, kitu cha muhimu kwa maisha ni furaha, unaona?
Sasa atakuwa na furaha
Odem alishaanza kwa furaha yangu, unaona?
mgani?
Huyo mwenye alikuwa anafanya harusi na huyo.
So unajua kitu muhimu
Bro, ngoja, uko na maneno 100 kwa mdomo. Na mimi nataka tu kuwe tuna less words kama 30. Unaona? Usikuwe na maneno 200, 100 kwa mdomo. Swali rahisi. Unajua nasemanga ukiulizwa umeenda kwa choo, huku ulienda haja, huku hujaenda haja, bora uliingia kwa choo. Hiyo ni kwenda kwa choo. So swali yangu, nyamaza tu kwanza.
No, sijiona
Swali yangu tu ni rahisi. Umesema hapa hivi, inaonekana uko tu na akili. Umesema kuwa kwa hii maisha inahitaji furaha, si ndio? Unasema huyu mwenye alikuwa olewa na brother yangu, eti yeye alikuwa ashaanza kuwa furaha yako. Na wewe bibi yako akishajua ana cheat, na umesema kwa hii dunia kila mtu anataka furaha, atakuwa na furaha.
bana, kikwetu tunakubaliwa kuwa na bibi wawili watatu venye unataka.
Kikwenyu wewe na nani?
Yeye alikuwa anajua.
Sio yeye. Yeye alikuwa anajua.
Sasa nikuulize kwa nyumba,
Unaweza leta simu yako tumpigie saa hii tumuulize.
sasa simu yangu nitaletaje? Na huyu msee jana alikatalia simu yangu.
Hiyo simu simpei. Na ngojea kwa hospitali ufanye sanitation, usanitize hizo simu zao, Yake na yake. Ni wakati tulikuwa tunapigana nilichukua simu ya huyu.
Uko nazo zao zote.
Hana simu saa hii. Niko na simu yake na simpei. Hata akifanya nini siwezi mpea, sawa? Na watu venye mnanichukulia mimi mbaya, mimi si mbaya. Kitu ya kwanza Levyne, nashukuru Mungu ilifanyika. Unajua ni kwa nini? Huyu msee kama bibi yake hiyo wakati angekuwa sawa kuje wawili. Unakuta angevumilia niowe, lakini anajua kitu anafanya. Baadaye angeanza kunikulia bibi yangu. Unaona? Kila kitu hufanyika na sababu.
Sasa wewe umesema kuwa eti kile mwanamke wake atakuwa na furaha akisikia story.
Bora mimi so long as I'm happy, I don't care.
You don't care. So acha nikuulize swali rahisi.
Mimi ndo kichwa.
Na mbona huku niambia kitambo hizi vitu kabla sijatumia pesa yangu?
Okay, sawa.
Utanirudishia pesa yangu bro. Mimi nilikuwa na question.
Sikiza kwanza, sikiza.
Na kama
Sikiza kwanza. Ngoja. Ngoja, hapa tunakuja kufind solution bro. Nikuulize swali bro.
Swali uliza.
Like sasa juu dem alisema anapenda brother yangu na wewe ndio unasema kuwa utaki kwa chana. Yaani ni kama unasisitiza. Sasa hiyo maybe nini unataka ufanyiwe?
hata wazazi wake wakujui.
Nyamaza. Nyamaza. Nini unataka ufanyiwe ama nini unataka upewe so that uache hawa watu wawili basi waende mbele. Juu wewe uko na bibi.
Sasa dem anikataa, dem nishapiga hadi kuni anikataa.
Stop, stop it, stop it. Kindly stop it, stop it. Bro, tafadhali acheni. Acha vita bro. Acha vita. Acheni vita.
Unajua wewe
Acheni vita. Acheni vita tafadhali. Acheni vita. Acheni vita. Please, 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 please stop the fight. Please, kama uko na vita bro.
kwa heshima zangu mimi umeniita mimi tusuluhishe maneno na
Bro.
acha tu ikae bana. Wapendeni bana, acha tu bana ikae.
Mume bro. Simu imepasuka pia.